Hadi huko katika kaunti ya Kiambu ambapo wanaume watatu wanaodaiwa kutekwa nyara katika mtaa wa Kitengela na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi wamepatikana usiku wa kuamkia leo. Watatu hao ambao ni Bob Njagi, Jamil Longton na Aslam Longton walipatikana katika kaunti ya Kiambu.
Mwezi mmoja baada ya kutoweka kwa Bob Njagi, Aslam Longton na Jamil Longton, watatu hao wamepatikana usiku wa kuamkia leo katika kaunti ya Kiambu.
Jina naitwa Longton Jamil Hashim, na mimi nawashukuru wa Kenya, watu waliosimama na sisi. Tumeweza kuachiliwa leo usiku wa kuamkia leo sehemu ya Gachie kwa kichaka.
Mwanaharakati Bob Njagi anadaiwa kupatikana katika msitu wa Tigoni na kujifikisha katika kituo cha polisi cha Tigoni ambapo alipokea usaidizi na kuzungumza na wanafamilia wake.
Today, as you have been informed by the Vice President, that the whereabouts of the second, third and fourth petitioners, that is the Longton brothers and Mr. Njagi, have been found, were found earlier in the morning, abandoned in different places.
Kulingana na wanafamilia wa Jamil Longton na kakae Aslam Longton, wawili hao waliachiliwa na watu wanaodaiwa kuwateka nyara mwendo wa saa 6:30 na kukabidhiwa simu zao za mkononi na nauli ya shilingi 300 huku wakiagizwa kuelekea nyumbani kwao mjini Kitengela.
Kwa majina naitwa Aslam Nadhim Longton. Nashukuru wa Kenya kwa kusimama na sisi. Tumeachiliwa leo yani masaa kuamkia usiku wa leo kuamkia asubuhi hii tumeweza kuachiliwa na tumetupwa kwa kichaka.
Kuachiliwa huru kwa watatu hao sasa kumeibua maswali zaidi iwepo kuachiliwa kwao kuna uhusiano wa aina yoyote na aliyekuwa kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli kujiwasilisha mahakamani mapema leo.
The coincidence of the Inspector General of Police choosing to come to court today and the people we have been fighting for them to actually release their whereabouts, reveal their whereabouts, are also discovered the same day. So that's a question that we placed to the Inspector General, the Deputy Inspector General of Police.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47.